Naomba unisikize kwa makini. Yule mwanao sio binadamu, bali ni kiumbe cha ajabu.
Hili linawezekanaje?
Najua kwa sasa huwezi kunielewa, ila ikifika muda utanielewa nini namaanisha.
Yaani unajua Ostazi, hebu niambie kitu kinachoeleweka. Unavyoniambia kwa kunifumba, mimi unanichanganya kabisa. Naomba uninyoshe maelezo. Yaani kivipi kiumbe cha ajabu wakati mtoto nimemzaa mwenyewe na nimemlea kutoka alikotoka mpaka kufikia hapa alipofikia sasa hivi, na sijamuona yeye na mabadiliko yoyote. Leo hii unaniambia kiumbe cha ajabu na mimi nakaa naye ndani. Hebu naomba ninyoshe maelezo mimi nikuelewe.
Nenda nyumbani, kaendelee na shughuli zako, lakini nimfuatilie mwanao, utajua ukweli wake.
Sawa.
Lakini nakukumbusha kitu kimoja, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta yeye ana maana gani?
Naelewa unachotaka kuniuliza, ila sio muda wake. Muda wake ukifika utaelewa nini kinaendelea.
Lakini mwanangu,
Hakuna cha lakini. Nimekwambia sitaki maswali. Naomba unisikilize kwa umakini. Sihitaji ufuatilie vitu vyangu. Hiki ni kisasi changu, na ukiendelea kufuatilia ile familia nitaangamiza kizazi chako chote. Achana na ile familia.
Kama nilivyokueleza kaka, mwanangu amebadilika. Yaani amebadilika kabisa kiasi cha kwamba mpaka ananitisha. Yaani mimi nahisi kabisa yule mtoto sio wa kwangu.
Dada, hilo swala linawezekanaje? Eh? Kumbuka yule ni mtoto wako, isitoshe ni damu yako kabisa. Eh? Haya ni maneno tu ya watoto. Wewe si unajua tu jinsi wanavyokuwa sasa hivi. Sasa wewe usiwe na hofu dada.
Yaani kaka, unaniambia nisiwe na hofu? Mtoto anaongea na mimi kama vile mimi mkubwa mwenzie. Yaani ananijibu majibu ya kiutu uzima kabisa. Yaani hadi naogopa mpaka najiuliza, huyu mtoto ni wa kwangu kweli au nimesingiziwa? Yaani ujue inanifanya mimi nianze kuogopa. Nakumbuka lile tukio.
Hiyo ni michezo midogo sana kwangu.
Dada, narudia tena kukwambia, watoto wa 2000 sasa hivi kwanza hawana nidhamu. Eh? Hawajui huyu ni mkubwa, huyu ni mtoto, wa kumjibu namna gani. Wanaongea tu. Alafu kuhusu hilo tukio, kumbuka ile ni siri kati yako wewe na mimi, hatakiwi mtu yote kujua. Na ukisema hivyo watu wakijua, kumbuka, angalia hivi vitu wajua umevipataje wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila naomba kaongee na mtoto wako. Mimi naogopa, ananitisha. Yaani naomba kaongee na mwanao kabisa.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe rudi nyumbani ukapumzike. Mimi nitazungumza naye. Sawa?
Kaka, wewe nenda kazungumze na mwanao. Mimi naogopa. Naogopa kabisa. Ostazi, afadhali tumekutana hapa. Nilikuwa nakuja kwako.
Nisikilize. Mimi sina msaada wowote wa kukusaidia wewe, kwa sababu msaada wangu unaweza ukageuka kuwa kaburi langu.
Naomba unisaidie ustazi, mwanangu ili aweze kuwa sawa.
Labda tu nikupe siri ambayo huijui. Yule sio mwanao.
Sipendi mazoea na watoto wadogo. Na usipende kufuatilia visivyokuhusu. Unachokitafuta utakipata.
Sasa kosa langu hapo lipi dada? Macho hayana pazia. Pia kumbuka dunia haina siri. Wewe ukifanya usiku, sisi tunafanya mchana kweupe.
Labda nikupe siri moja. Mtoto wako wewe alishakufa wakati huko hospitali unajifungua.
Subiri kwanza ustazi. Kila nikikutana na wewe unapenda kuniongelea mafumbo mafumbo. Hebu naomba uninyooshee mimi nielewe. Sitaki tena uniongelee mafumbo. Sio mwanangu kivipi? Wakati nakumbuka nilivyojifungua, nesi alinikabidhi mtoto wangu. Kwa nini awe sio mwanangu?
Yule mtoto sio mwanao, ni wa mama mjamzito.
Mama mjamzito?
Unajisaulisha. Ina maana hukumbuki kuna mama mjamzito uliyemzika akiwa mzima?
Sawa. Sawa. Naomba ustazi, naomba unisaidie.
Sina msaada wa kukusaidia.
Ukiendelea kufuatilia mambo ya watu, uhai wako utakuwa halali yangu.
Mbona mimi sijui chochote?
Najua unafahamu kuhusu siri yangu na nataka iwe siri yako peke yako, isikie kwa mtu mwingine alafu uone.
Alafu huna cha kunifanya. Kama unacho basi fanya.
Naona ushaanza kuota mapembe. Sasa watakuchimbia kaburi lisilokuwa na mwanandani. Shoga yangu, mbona kama upo sawa?
Yaani hapa ninavyoongea na wewe, kila kitu kimeharibika. Kaka amekufa.
He, wewe.
Na muhusika mkuu ni mtoto wangu.
Huwezi amini, yule mtoto nimemzaa mwenyewe na nimemlea mwenyewe, lakini kitu anachokuja kunifanyia sasa hivi, kumbe litoto lile ni litoto la ajabu. Yaani linatisha, linatisha usisikie. Usilolijua, kumbe yule mtoto mama yake ndio yule tulomzika akiwa hai.
Wewe, linawezekanaje hili swala wakati tulimzika mama yake na nilikuwa na uhakika tumemfukia? Inakuwaje wewe uzee mtoto ubadilishiwe? Au imetokea nini?
Yaani mimi nakaa naye siku zote najua ni mwanangu, kumbe ni litoto la ajabu. Yaani naishi na lijitu la ajabu, yaani naishi na kitu kibaya ambacho mwisho wa siku kinaweza kuja kunigharimu mimi mwenyewe sijui. Sasa hapa tulipofikia, tujiandae. Kama kaka kaondoka, kifuatacho kama sio mimi ni wewe.
Mimi sipo tayari kufa kizembe, nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho.
Wewe sawa, kama utapambana naye, kama utafanyaje, lakini habari ndio hiyo. Tupo kikaangoni.
Mama muuaji, unakimbia unaenda wapi wakati bado hajamalizana?
Naomba nakuomba mwanangu, usiongee maneno makali kiasi hiko. Kumbuka mimi ni mama yako, nimekulea kwa uchungu, nimepata tabu na wewe tangia huku tulipotokea mpaka hapa tulipofikia. Nakuomba mwanangu, usiongee haya maneno, unaniumiza mama yako.
Mimi sio mwanao, mama yangu mlishamuaga, tena nilikuwa tumboni kwake, mlimzika akiwa hai. Mama, huo uamuzi unataka kuchukua sio sahihi. Kwa nini unataka kuikatili nafsi yako na kiumbe kilicho tumboni mwako?
We mtoto, unaongelea nini? Na umefikaje hapo?
Naelewa unataka kuitoa hiyo mimba, na ukiitoa hiyo mimba utakufa.
Huyu mtoto ni nani? Na amejuaje kwamba mimi nataka kutoa hii mimba? Ingawa hii siri ninayojua ni mimi peke yangu. Ngoja nimfuatilie. Huenda kuna kitu nitakigundua kutoka kwa huyu mtoto.
Kiburi hakina faida yote kwa binadamu, maana wewe ni kiumbe ambaye ukifa unanuka kuliko kiumbe chochote hapo ulimwenguni. Jaribu kuwa na stara. Mbona umebadilika sana? Nyuma hukuwa hivyo.
Ustazi, kila mtu ameamua kufuata njia yake, na mimi nimeamua kufuata njia yangu, na wewe fuata dini yako inavyotaka.
Dunia inakudanganya. Kumbuka pia kuna umauti, na kaburi ndio nyumba yako ya milele. Andaa majibu ambayo utakaomjibu Mola wako.
Hem, niondolee ushamba wako hapa. Dini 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 kitu gani? Yaani ungekuwa unamjua Mungu basi usingekuwa unafanya yote unayoyafanya. Mpumbavu nini?
Ulitafuta sasa umelipata. Mimi nishakwambia, ila ukawa mkaidi na ukutaka kunielewa. Hivi ulishaona wapi mwanadamu na majini wakawa sehemu moja? Nadhani leo utaamini kauli zangu ya kuwa hakuna jini mzuri. Hata hivyo ulikuwa unalinga sana. Ulikuwa unalingia vichenche ulivyo navyo. Sasa hivi umebaki mweupe, huna hata kitu.
Dada, usiongee hivyo. Kumbuka jini hapendi kudharauliwa ama kukashifiwa. Litakukuta jambo, shauri yako.
Sikiliza nikwambie. Siogopi jini wala mchawi wala mtu yoyote simuogopi. Kwanza nisikize nikwambie. Naomba kuanzia leo mimi na wewe sitaki kuiona sura yako wala sitaki kukujua. Naomba uondoke.
Dada, sasa mimi nitaenda wapi? Mbona kipindi nilivyokuwa na pesa tulikuwa tunatumia wote kwa furaha na tabasamu. Sasa hivi sina pesa, ndo hauioni thamani yangu.
Nendaga bwana. Wewe si una jini? Sisi tuache na Mungu wetu. Atatubariki vile anavyoweza. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kwa nini unanifuatilia ingawa naelewa nini hatima ya maisha yako?
Nilitaka nijue umejuaje kama mimi na mimba? Na umejuaje kama nataka kuitoa mimba?
Sio mimba tu, naelewa hadi lini utakufa. Kwa hiyo acha hilo jambo unalotaka kulifanya.
Ustazi, dini yako unaitumia vibaya sana. Ingawa kitabu hakisemi hiko unachokifanya.
Mimi au wewe? Hebu nikuulize, kati yangu mimi na wewe anaenda tofauti na mifumo ya dini ni nani? Mimi nafata kitabu. Labda nikwambie, hautoweza kutimiza adhima uliopanga kuitimiza.
Ni binadamu wa kwanza toka niingie katika ulimwengu huu ananipinga kila ninachokifanya. Ila tambua, hii ni vita kati ya majini na binadamu. Tutaona kati ya nyinyi na sisi nani atakaiona kesho yake. Mtakufa kama kuku. We nani?
Daima binadamu hamnaga fadhila. Umemdhihaki na kumfukuza mwenzio akati alikusaidia ukiwa na shida.
Naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Haki ya Mungu na hapa sitorudia tena.
Kwa kukuacha salama Siwezi. Kama shetani alikupitia, nitakufanya uwe kiumbe cha ajabu.
We mtu mrefu, nipishe njia. Leo sina muda wa kugombana na wewe. Dada zima chai, uone hata aibu. Minguo meusi mchana kuwepo kama sio kutiana nusi kitu gani? Hem, nipishe nipite mimi.
Naomba unisaidie. Mdogo wangu amedondoka na sina msaada wowote zaidi yako, na kwa wale aliokuwa nayo muda wote anaweza kuaga dunia.
Neema, naomba unisikilize. Samahani sana kwa hiki ambacho nitachokueleza. Najua kitakuumiza moyo na kukuvunja nguvu. Kiukweli siwezi kunyanyua mguu wangu hapa na kwenda kumsaidia Love, maana nimeshamwelekeza lakini hakutaka kunielewa, zaidi ya kunitukana na kunikejeli. Sasa iweje nitoe mguu wangu hapa na kwenda kumsaidia? Siwezi. Wewe tu nenda katafute msaada sehemu nyingine.
Najua amekukosea, hata mimi amenikosea, lakini hebu jaribu kusahau na kuweza kumsaidia, na mimi nitakupa chochote kile ambacho utachohitaji ili uweze kumsaidia tu mdogo wangu.
Majaribu huja nyakati ngumu kama hizi, lakini sitaki chochote. Katafute msaada sehemu nyingine.
Nakuomba na umsamehe. Kwani ni mtu aina gani wewe? Mbona Mungu anakusamehe ukitenda madhambi? Naomba umsamehe mdogo wangu na uweze kumsaidia. Kwani ni mtu gani ambaye una huruma? Ya Rabbi, nipe moyo wa imani katika kipindi kinachopitia, ili nisiweze kukufuru wewe Mola ulioniumba, maana uliumba gharika na imani yote atapita.
Siku zote shehe wangu, ubaya haulipwi kwa ubaya, ila ubaya ulipwa kwa wema. Naona ingekuwa vema ungemsaidia yule mtu. Kumbuka hapa mtaani kwetu tushakuwa na shida ya viumbe wawili. Wahenga shasema tangu mwanzo, binadamu ni kiumbe jeuri ambaye hawezi kuijua kesho yake. Kwa hiyo nakuomba shehe wangu umsaidie huyu mtu, kwa maana ukiona mwenzio ananyolewa naweza kutia maji.
Kwa hali alionayo sio nzuri, na lolote linaweza likatokea, na sidhani kama ustazi atakuja, maana amenikataa kata kata, na sijui tunafanyaje.
Nimekuelewa, lakini ile jambo tumwachie Mwenyezi Mungu, maana ndio mweza wa yote katika ulimwengu. Mimi imani yangu inaniambia ustazi atakuja, maana hajawahi kumwachaga mtu kwenye matatizo au changamoto, wala haina haja ya kuendelea kulia na kumwaga chozi lako bure.
Sawa, nimekuelewa, lakini hii vita sio ya kwangu, na mtu yule nimeshamkanya zaidi ya mara 7, lakini hakutaka kunielewa, zaidi ya kunidharau na kejeli. Sasa itakuwaje nimsaidie mtu huyo?
Sawa shehe wangu, ulishamkanya. Kumbuka binadamu unapomkanya hakuelewi, ila ukimsaidia na imani itakuwa ni funzo ya yeye kufanyaje, kuweza kujifunza.
Sawa, tamsaidia kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema tusamee 7 mara 70.
Sawa shehe wangu, maana kijiji hiki tunakutegemea wewe.
Sawa shehe wangu, nikutakie mchana mwema.
Kwako pia.
Haya.
Kwa sasa sina tegemeo la mdogo wangu kupona, na sidhani kama ustazi atakuja, maana amenishanikatalia. Ila ngoja tungoje kudura za Mwenyezi Mungu, maana yeye ni mweza wa yote.
Sasa.
Geuze na urudi ulipotoka. Hii vita haikuhusu. Naomba tuachie mtu wetu. La sivyo, ile unalotaka kulifanya litakugharimu.
Naelewa. Hapo natumia mwili ambao sio wako. Lakini leo utamwacha huyo binadamu awe huru.
Sikiliza nikwambie. Wewe hauna imani hiyo. Wewe kinachokufaa ni sanda na jeneza.
Sasa ngoja tuone. Kati yangu mimi na wewe nani atashinda katika hili? Ni jambo la heri upo salama, maana ulikuwa unapotea katika huu ulimwengu. Kuna jini mbaya alikuwa anatumia mwili wako.
Asante sana ustazi kwa msaada wako. Kiukweli sijui bila wewe mimi ningekuwa wapi. Nakushukuru sana kwa kuniokoa kwenye hili. Nakushukuru sana.
Haupaswi kunishukuru mimi, bali natakiwa umshukuru Mola wako aliyenipa nguvu ya kufanya haya yote niliyoyafanya, maana pabila yeye mimi sio lolote. Naomba ubaki hapa kwa sasa mpaka pale hali itakapokuwa shwari, maana saizi hali imechafuka. Kuna vita kati ya binadamu na majini.
Sawa ustazi, hilo nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nataka nitoke, maana kuna mtu anahitaji msaada kama huo ambao niliokusaidia wewe. Ila naendelea kukusisitiza usitoke hapa.
Sawa ustazi, nashukuru sana kwa wema wako ulionitendea. Nakushukuru sana. Sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu naamini atakulipa. Hilo kwangu halina shida. Na kuahidi nitakaa hapa nitakusubiri mpaka utakaporudi.
Sawa kama umenielewa.